Ukienda hapa katika headquarters za ABC utaona vile maendeleo yalivyokuwa yametendeka kabla ya uhuru kuanza. It's amazing. U-Yesu is also derived from the Swahili or Zulu word of Jesus, signifying the centrality of Jesus Christ in the faith and life of African believers. Sasa basi, huu U-Yesu ulianza wapi? It can be traced through late 19th and 20th centuries during the time of colonialism and Christian missionary work expanded in Africa. The European missionaries brought Christianity to the continent, but their message often came intertwined with Western cultural values, which did not resonate with many African communities. Over time, African Christians sought to understand and express their own faith in ways that were culturally relevant and resonated with their own experiences. The desire led to the establishment of African independent churches. Key influences and theological roots. African traditional religions, kama vile tumeelezewa, African cultural and religious heritage played a significant role in shaping the U-Yesu theology. Unlike European theologians and missionaries who tended to dismiss the traditional beliefs, the founders of U-Yesu sought to incorporate elements of African spirituality, such as respect for ancestors, community-centered worship, and a holistic view of the world. Secondly, liberation theology. The struggles for independence from colonial rule and the fight against oppression were also major influences of U-Yesu. Kama the one which was found in the Latin American theology, U-Yesu places a strong emphasis on social justice, the fight against injustice, and the liberation of oppressed people. But it does so within the African context. Zamani huwezi kupita kwa nyumba ya mtu uwe na njaa, utunde matunda ule hapo hapo na uitwe mwizi. La, ukitunda matunda utoke nayo, hapo umefanya makosa. Lakini mwenye nyumba akikuona hapo umetunda matunda, umekula hapo hapo, ukawacha hiyo kama ni mbegu ya ninio ya maembe, basi the African centeredness of caring for the other was ingrained in us. Zamani huwezi kwenda, umetoka safari, unaenda Mombasa, umechoka, upitie hapa Mtito Andei, hodi, karibu. Nimechoka, nataka mahali nilale alafu niamkie asubuhi. Utawekewa mahali ulale. Siku hizi vigumu. Nani huyu anakuja naongongea saa 8 za usiku? Simfahamu. Post-colonial African theology in the past independence period, many African theologians began to engage more deeply with the theological implications of U-Yesu theology. In 1975, before nilipoenda kufanywa interview kuanzisha ninio, nilikuwa ninafundisha katika Bible College yetu. Wakati huo ndio John Mbiti alikuwa ameanzisha theology yake, African Traditional Religions. That is what I started in teaching, apart from church history. So there's John Mbiti, there is Desmond Tutu, South Africa, and there is Kwame Bediako wa Ghana. They developed in theological frameworks that combined African culture, cultural identity with Christian doctrine. John Mbiti focused on integrating African traditional thought with Christian theology, highlighting the value of community, morality, and spirituality in African cultures. Kwame Bediako, on the other hand, emphasized the significance of African identity in Christianity, arguing that African Christians need not abandon their cultural heritage, but instead reinterpret it through the lens of the gospel of Christ. Number three, there is the social political impact of Uyesu theology. It has had a profound impact on both the religious and political landscapes of Africa. It has been used as a theological basis for movements advocating for human rights, peace, and the dignity of the African people. The theology's emphasis is on liberation and has inspired African Christian leaders to confront social issues like poverty, corruption, and inequality. So what are the key tenets, changamoto, challenges of theology, Uyesu theology? Where do we base Uyesu katika maisha yetu? Kwanza, it's Christ-centered African faith. Yote hayo kama nilivyosema, tumeelezewa. The theology places Jesus Christ at the center of the African faith experience, emphasizing his relevance to the African context, interpreting his message as one of liberation for the marginalized people. Na ni wengi, wengi ambao wamekuwa marginalized in very many ways because Christ is not centered. Christ hayumo katikati. Pili, cultural authenticity. It stresses the importance of African identity and cultural values in the practice of Christianity. Worship styles, tumeelezewa kwa zile nyimbo ambazo tulikuwa tumeziimba hapa sasa hivi, liturgies, rituals, which are adapted to reflect an African tradition and ensuring that Christianity is not seen as a foreign religion. Three, community and Ubuntu. Mshasikia hilo neno Ubuntu. We are because. The theology upholds the African philosophy of Ubuntu. I am because we are. Na katika Biblia, I am is actually God. So I am, God is because we are. Emphasizing communal life, mutual care, and interdependence. It views the church as a community of believers who support one another spiritually and materially. Number four, holistic salvation. U-Yesu theology advocates for a holistic understanding of the salvation that includes not only spiritual redemption, but also physical, social, and economic well-being. It seeks to address issues such as hunger, sickness, and injustice. Unapoingia hapa, kabla hata hujaingia, unaona miti vile ilivyopandwa, unaona nyumba zile zilivyokuwa za kitamaduni, na unaona vile mixed farming iliyoko hapa. It's a teaching and learning experience of U-Yesu. It includes holistic salvation kwa watu wote, kulisha watu, kuhudumia wagonjwa, and addressing injustice in society. Number five, the prophetic and charismatic dimensions. Many of the African initiated or independent churches, or what you may call it, embody U-Yesu theology and emphasize prophecy, healing, and other active presence of the Holy Spirit. Tumeelezewa na mchungaji hapa sasa hivi nyanyake vile alivyokuwa zamani, anatupwa nje ya kanisa. Oh, sasa wewe una mapepo ambayo yako hapo. Tumeelezewa kwamba kuna wale walikuwa na mapepo machafu na pepo za ujenzi. There was prophetic and charismatic dimensions katika uenezaji wa Injili. This reflects that the belief that God intervenes directly in the lives of believers through miracles and divine revelations. Kitaita tulikuwa tunasema weko basabi na balishandisha. Those ones ambao wanaroga na wale ambao wana diviners. I come from a list of diviners. The interesting part of watu wengi huwa nawaambia babu yangu alikuwa Muislamu, alimzaa baba. Na alimchukua huyu akampeleka mahali kunaitwa Busia, akamwambia huyu nataka mumsomeshe. Na akawa Muislamu mpaka mwaka 54. Ulipofika wakati kidogo anaenda akaomba abatizwe, akasema mwiteni mwanangu. Wakati huo babangu alikuwa ashafanywa mkasisi. Babangu akambatiza babake. Lakini the divination which we grew up with, we were medicine people. The divination ya kuona maono still is within us. There are 3 or 4 people within our family. My son is one of them. My son will see things and he'll tell me, I have seen A, B, C, D. What does that mean? Tunaketi, tunazungumza, namwelezea this is the reason behind what you have seen. Will not be a dream. Diviners. Now, there are challenges and criticisms about U-Yesu. It has faced several challenges over the years. One of them is syncretism. Critics, especially from more conservative Christian denominations, argue that U-Yesu theology incorporates too many elements of African traditional religions, thus blurring the lines between Christianity and indigenous beliefs. Schisms and fragmentism. That the proliferation of African independent churches, each with its own interpretation of U-Yesu theology, has led to a fragmentation and schism within African Christianity.
Three, marginalization in the global theology. Despite its rich theological heritage, U-Yesu theology has often been marginalized in global Christian discourse. African theologians continue to advocate for greater recognition of their contributions to Christian thought. The theology represents a vital expression of African Christianity that seeks to reclaim the gospel message in a way that is relevant and authentic to African context. Its historical development is rooted in the African struggle for spiritual, cultural, and political liberation by centering Christ within the African experience and upholding African cultural values. Huo ndio U-Yesu. I want to conclude about the U-Yesu with the African context of Allan Boesak. That's the one which I've loved all the years when the South Africans were fighting for liberation. Propagated by Allan Boesak, it provides a distinct and powerful vision of Christ's mission as one that is inseparable from the struggle for justice. Matthew chapter 5, verse 17 underscores this by positioning Jesus as the fulfillment of the law and the prophets. Hiyo ndio focus yetu kwa siku ya leo. Bringing to life the demands for justice and compassion. Liberation theology, with its root in both Latin American and African contexts, offers a model of faith in action. Faith that liberates not just the soul, but the body and society as well. In understanding Jesus as the ultimate liberator, Christians are called to embody this mission in their lives, challenging oppression in all its forms and working towards a more just world and not just a world. In summary, katika lugha ya Kiswahili kwa ufupi, ningependa kuweka uwasilishaji wa theolojia hii ya U-Yesu, theolojia ya ukombozi, kupitia katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 17. Nimezungumza kwa undani kuhusu theolojia hii iliyohubiriwa na Allan Boesak kuwa sehemu ya theolojia ya ukombozi inayolenga kupinga ukandamizaji hasa wakati wa ubaguzi wa rangi katika nchi ya Afrika Kusini. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 17 unasema, msidhani kwamba nimekuja kutangua sheria au manabii. Sikuja kutangua bali kutimiliza. Ni msingi na kuonyesha kwamba Yesu alikuja kuendeleza haki kwa kuleta ukombozi. Sote tulioko hapa siku ya leo, fikra zetu ziko katika ukombozi ambao Yesu alikuwa ameleta. Hitimisho yetu katika theolojia hii ya U-Yesu inaonyesha Yesu kama mkombozi wa kweli anayehusisha ukombozi wa kiroho na wa kijamii. Mathayo 5:17 inathibitisha kuwa Yesu alikuja kuendeleza haki kwa maskini na kupinga mifumo ya ukandamizaji na wito wa waumini wote kuendeleza ujumbe huo Kwa vitendo. Huo ndio U-Yesu. Fikirie jirani yako kama vile unavyojifikiria wewe mwenyewe. Kama unajifikiria wewe ni mjinga, basi ukae na ujinga wako. Ukitaka kumjenga jirani yako kwa sababu unavyojijenga wewe mwenyewe, huo ndio U-Yesu. So as we work towards growth of the U-Yesu theology, we have to remove the I, me, and myself and think of I am because we are. Wakati mwingi wanasiasa wanatugonganisha, wana mambo mengi kwa sababu wanataka kutuangamisha, watuweke kwamba ni watu ambao hatuwezi kujifikiria wenyewe. Tukimwona mwanasiasa anakuja basi na handouts, we think that he is thinking of us as people, but it's a means of trying to control us. That is not U-Yesu. Tukatae being positioned to statuses za kujifunga sisi wenyewe. Let us build one another katika hali na mali na kutembea katika hali ambayo Yesu Kristo ametuita. Niko na hizi ambazo nilikuwa nimeziprepare pamoja na bibliography zote ambazo nitampatia online kwa email yako. Wale ambao wameandika majina yao, basi it's not copyright. Type Harold Mwashigadi Mwang'ombe, mtakuta all my papers which I prepared for the last 35 years ziko huko. And this one also you can quote anytime you need. Asanteni, na I'd like to declare and launch the U-Yesu Theological Center hereby open.
Wapi shangwe na vigelegele jamani, DJ wangu pale. Sijasikia kama tumefurahi. Wapi shangilie?
Katika tulikuwa tunazungumza, tumeelezewa vizuri sana mti huu, nimesahau unaitwa katika lugha ya Kikamba. Utaa huu, it's for cleansing. We are going to baptize children today. And we are going to use this and pour water 3 times in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. But the traditional ni kwamba huyu atatoka kutoka ile hali aliyokuwepo na amezaliwa upya. Hapa basi. The water which will fall into the ground will be water which waters all other plants, trees in this compound in a holy atmosphere. Kwa hivyo tutatumia hii. Alikuwa ananiuliza kijana huyo, ananiita Babu, Babu H. Ni babu yangu ya Babu H, kama ningempeleka kwa fish pond kule nimweke kwa maji, nimbatize katika maji hayo. Nikamwambia tungejua, lakini nimeona hapa in a few years time there will be a swimming pool here. Kwa hivyo wale ambao wanataka kutumbukizwa watatumbukiza, wale ambao wanataka kubatizwa na kusprinkle inaweza kufanyia yote katika African context ziko as brought in by the Christianity. Sisi tunataka tutumie hii.
To cleanse and accept this new creature in Christianity to be born again hapa leo. Nitasoma katika ile Book of Common Prayer ndio nilionayo, kwa sababu ni mimi ni Mwanglikana, Mwafrika, lakini bado ni Mwanglikana. So I will ask those who are godparents, watakuja wataleta huyo ambaye atakayebatizwa, wataniletea pia maji.
We'll start with this. She's elder one.
Haya, mtamleta Peace, leteni maji pia. Katika tulikuwa tunazungumza, tumeelezewa vizuri sana mti huu, nimesahau unaitwa katika lugha ya Kikamba. Utaa. Huu, it's for cleansing. We are going to baptize children today. And we are going to use this and pour water three times in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. But the traditional ni kwamba huyu atatoka kutoka ile hali aliyokuwepo na amezaliwa upya. Hapa katika ubatizo. The water which will fall into the ground will be water which waters all other plants, trees in this compound in a holy atmosphere. Kwa hivyo tutatumia hii. Alikuwa ananiuliza kijana huyo, ananiita Babu, Babu H. Ni babu yangu ya Babu H, kama ningempeleka kwa fish pond kule nimweke kwa maji, nimbatize katika maji hayo. Nikamwambia tungejua, lakini nimeona hapa in a few years time there will be a swimming pool here. Kwa hivyo wale ambao wanataka kutumbukizwa watatumbukiza, wale ambao wanataka kubatizwa na kusprinkle inaweza kufanyia yote katika African context ziko as brought in by the Christianity. Sisi tunataka tutumie hii to cleanse and accept this new creature in Christianity to be born again hapa leo. Nitasoma katika ile Book of Common Prayer ndio nilionayo, kwa sababu ni mimi ni Mwanglikana, Mwafrika, lakini bado ni Mwanglikana. So I will ask those who are godparents, watakuja wataleta huyo ambaye atakayebatizwa, wataniletea pia maji.
We'll start with this. She's elder one.
Haya, mtamleta Peace, leteni maji pia.
Tupatie muziki.
In the Anglican traditions, parents and godparents present the child to the priest. After they present the child, I normally ask the question, will you be responsible for seeing that the child you present is brought up in the Christian faith and life? And you will answer, I will, with God's help. Answer?
I will, with God's help.
Will you, by your prayers and witness, help this child to grow into full stature of Christ? Answer, I will, with God's help.
I will, with God's help.
Now there are certain questions in which I will ask. Do you renounce Satan and all the spiritual forces of wickedness that rebel against God? Answer, I renounce them all.
I renounce them all.
Do you renounce the evil powers of this world which corrupt and destroy the creatures of God? Answer,
I renounce them all.
Do you renounce all sinful desires that draw you from the love of God?
I renounce them all.
Do you turn to Christ Jesus and accept him as your Savior?
I do.
Do you put your whole trust in his grace and love?
I do.
Do you promise to follow and obey him as your Lord?
I do.
Now, we thank God because you have reaffirmed and your renunciation. And when the time comes, of course, Peace will be taken for her first communion, for confirmation, wherever that will be. But I would like us to join with those who are committing themselves to Christ to renew this vow which we made long time ago, Mr. Wells, which is a creed of our faith. I will say it on our behalf. Do you believe in God the Father? Do you believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth? Do you believe in Jesus Christ, the Son of God? Do you believe that he was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary? He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. Do you believe in God, the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting? Will you continue in the apostles' teaching and fellowship, in the breaking of bread and in the prayers? You answer, I will, with God's help.
I will, with God's help.
Will you persevere in resisting evil, and whenever you fall into sin, repent and return to the Lord? Response, I will, with God's help.
I will, with God's help.
Will you proclaim by the word and example of the good news of God in Christ? Response, I will, with God's help.
I will, with God's help.
Will you seek and serve Christ in all persons, loving your neighbor as yourself? Response,
I will, with God's help.
Will you strive for justice and peace among all people and respect the dignity of every human being?
I will, with God's help.
Now, as I said, you have renewed your faith in Christ. I will now give the thanksgiving over the water. Let us pray. The Lord be with you and also with you. Let us give thanks to the Lord our God. It is right to give thanks and praise. We thank you, Almighty God, for the gift of water. Over it, the Holy Spirit moved in the beginning of creation. Through it, you led the children of Israel out of their bondage in Egypt into the land of promise. In it, your Son, Jesus, received the baptism of John and was anointed by the Holy Spirit as the Messiah, the Christ, to lead us through his death and resurrection from the bondage of sin into everlasting life.
We thank you, Father, for the water of baptism. In it we are buried with Christ in his death. By it we share in his resurrection. Through it we are reborn by the Holy Spirit. Therefore, in joyful obedience of your Son, we bring into his fellowship those who come to him in faith, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Now, sanctify this water, we pray, by the power of your Holy Spirit, that those who are cleansed from sin and born again may continue forever in the risen life of Jesus Christ, our Savior. To him, to you, and to the Holy Spirit be all honor, glory, now and forevermore. Amen. Since we don't have chrism, I forgot mine, so we will not anoint her today with oil, but we'll anoint her with water and this one, which is the Kamba anointing. Hi. What are your names? Your full names? Peace Milembe Nzuki. Peace Milembe Nzuki, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Accept this soul into your presence. I mark you with the sign of the cross, that you be a witness for Christ. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Welcome. Aya. Give me your names.
Imara Arete Muguna.
Imara
Arete Muguna.
Musyoka. And the other one also, AK Musyoka. Imara, I baptize in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Since you have accepted to join the community of Christ, I mark you with the sign of the cross, that you will be part and parcel of this community in Christ Jesus, our Father, Son, and Holy Spirit. Amen. This time in our water, this other one.
On your way up.
And there's this other one also. Father, Son, and Holy Spirit.
blessed water,
Amen.
Amen.
Na mpande miti. Even if at the age of 70 now, we may not experience that shade, our grandchildren will be coming and great-grandchildren to enjoy these shades.
Simameni tuombe. Tuombeni. Baba yetu, tuombe. Baba yetu na Mungu yetu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja na sisi. Baba, tulikuita mahali hapa na Mungu wakati wote. Baba, tulikuita mahali hapa ili ukaweze kutenda kazi yako. Tukiangalia Mungu, tulianza pamoja nawe na Mungu ukatuongoza kwa tamaa zote Baba, na tunaenda mkono wako. Hii tuko mahali hapa Baba, tunasikia tukiwa karibu na wewe zaidi. Wale walikuja Baba, yote ambao walikuwa wanatarajia wameiona, na Mungu wataondoka wakiwa Baba wetu wa mbinguni wameridhika na ile yote Baba walikuwa wanatarajia kuiona mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu uwepo wako mkuu uko mahali hapa. Baba, tukisema kwamba ni asante kwa Kwa sababu umetenda sawasawa na mapenzi yako. Umetenda Baba wetu wa mbinguni sawasawa na mapenzi yako, ee Mungu wetu wa mbinguni. Yote tulikuwa tumekuomba muda wote Baba imetimiza. Na Baba yetu ni kukaa tukikushukuru, Baba yetu ni kukaa tukisema kwamba yote ambao imefanyika mahali hapa tunaamini ya kwamba imewekwa na imeandikwa kule mbinguni sawa na mapenzi yako. Sasa imefika wakati mwingine wa kuondoka mahali hapa. Baba, tumejikabidhi mikononi mwako, ee Baba. Wale watakuwa wakiondoka kurudi manyumbani kwao, Mungu ukawabariki maradufu. Wale Baba watasafiri na magari ambayo imetengenezwa na watu, Mungu ukaonekanie mahali popote barabarani ambao watasafiria. Wale watabaki mahali hapa kwa mchungaji, Mungu endelea kuwabariki maradufu, ili hiyo step ambayo imechukuliwa mahali hapa Baba, tunaamini ya kwamba itaendelea, itazidi kuendelea mpaka mwisho Baba, wakati tutakuwa tukitarajia Yesu kurudi hapa duniani. Na kwa sababu Mungu uwepo wako ulikuwa mahali hapa, kuna chakula imetengenezwa kwa ajili ya kula. Baba, tumekibarikisha mkononi mwako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili wale watakuwa wakikula, Mungu wetu wa mbinguni, Baba, ikaweze kuongezea nguvu ndani ya mioyo yao. Tukikumbuka wapendwa wale ambao hawana chakula, Mungu ukawakumbuke vile vile, kwa sababu sisi zote ni vyombo vyako. Kwani tumeomba tukiamini katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Aya, wale wageni wetu wenye tuko nao hapa siku ya leo, wenye wamebaki kwa hema, tutakuja hapa kwa hema kwenye gazebo tuchukue chakula cha mchana.